Kijiji kuna kituko sasa.
Huyu mwenyekiti alikuwa wapi siku zote ili janga lipo kila siku? Leo baada sisi wananchi kulalamika ndo anatoka eti akamfuate mganga aje kutusaidia sisi. Hivi hamuoni kama anatudanganya?
Nyinyi ndio wale wale washirikina nyinyi. Mbona mnapenda sana imani za kishirikina?
Unanichongea mdomo. Unanichongea mdomo.
Sikuchongei mdomo.
Sasa nataka ukija hapa njoo na mwanangu mguu kwa mguu au sio? Baba, najua kwa gani nyumbani kwako sijamuona mwanangu na ukatakata mapanga.
Mtoto wangu, binti yangu, nimemlea mpaka pale alipofikia. Apotee kama kuku, apotee
Sasa labda ulitoa taarifa sehemu husika
au watu wengi uliwaambia.
Lakini mwanangu, haya matukio tangu mwanzo hayakuwepo, lakini tangu tumeenda kuweka sisi vile vitu pale, haya matukio ndio yameanza.
Yesu na Maria mchumba wake Joseph.
Lazima isiri niseme kwa wanakijiji wote waijue ili tuonekane wote hatuna maana, mimi na wewe.
Hebu nisikilize kabisa.
Yesu na Maria mchumba wake Joseph, mimi nitaenda kumwambia mwenyekiti.
Mume wangu hapa tushaumbuka.
Hilo silijui na ndio maana nimekuambia wewe ndio mlinzi. Mimi nimekukabidhi wewe.
Au huyo mwanao ushampa bwana unanificha mimi, si ndio?
Alisema mwalimu kipofu, najua kwamba hajakosea
Lakini mume wangu, ule mzigo tuliopewa ni mzito sana, hufai kuwekwa ndani.
Tukamtafute mganga tukiwepo watu watatu tu.
Baba, nakula mkojo wangu.
Utaweza kufanikisha hili bado na kisasi na huyu kiumbe.
Uko wapi mwanangu?
Huwezi kuniona baba, mimi ni mfu niliye hai.
Asa hivi hivi mimi nitakuelewa jamani.
Sasa nataka ukija hapa njoo na mwanangu mguu kwa mguu au sio? Baba, najua kwa gani nyumbani kwako sijamuona mwanangu na ukatakata mapanga.
Yesu Baba. Ai. Salamu Maria. Umejawa neema, mimi mwanamke kuliko wote. Achia kwa Roho Mtakatifu wewe.